Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, Afande Sele aomba msamaha kwa Mungu, lakini pia ameweza kuwaomba msamaha kwa Watanzania wote ambao waliweza kupokea taarifa ambazo Afande Sele aliweza kuzitoa mara baada tu ya kuweza kuzungumza mabaya kwa Mwenyezi Mungu. Sasa yeye ameweza kufunguka mengi sana mazito, na nitakwenda kuachia video ambayo ina sauti yake mwanzo mpaka mwisho uweze kumsikiliza vile ambavyo Afande Sele ameweza kuwaomba msamaha wale wote ambao ameweza kuwakosea, lakini hasa Mwenyezi Mungu. Sasa kuna mengi ambayo yeye kaongea na hata mimi nikaguswa na yale ambayo ameweza kuongea, nikasema sio mbaya kama nikiweza kuwaletea wafuatiliaji wa King Po TV nao waweze kuona ama kuelewa kile ambacho Afande Sele ameweza kukizungumza. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini pia tafadhali nikukumbushe sana kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utapata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini kule Instagram tembelea katika akaunti yetu mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la KingPo_TV, yani KingPo_TV. Ukiweza kuandika hivyo kusearch, basi utatupata kwa haraka zaidi na utaona logo yetu ya King Po TV. Hivyo ukifanya hivyo utatisha kinomanoma. Lakini pia kule Facebook unatupata hivyo hivyo kwa jina la King Po. Ukiandika tu hivyo unatupata kwa haraka zaidi. Ebana, ni siku chache tu mara baada ya Tanzania kuweza kuondokewa na kiongozi shujaa kabisa, kiongozi ambaye alipendwa na wengi ambao wanapenda maendeleo. Sasa kati ya watu ama miongoni mwa watu ambao wanapenda maendeleo ya taifa la Tanzania ama wanaipenda Tanzania kwa moyo wote, basi huwezi kukosa kumzungumzia Afande Sele. Kwako wewe ambaye wenda unajiuliza Afande Sele ni nani haswa, Wenda humfahamu, lakini huyu ni mtu maarufu sana, ama naweza nikasema ni msanii wa Bongo Flava wa enzi hizo, toka kitambo hicho. Afande Sele ameweza kufahamika sana pia kupitia wimbo wake wa Darubini Kali, mimi ni msanii, mimi ni msanii, kioo cha jamii, kioo cha jamii, mambo kama hayo. Design kama alikuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava. Huyu ndiye msanii wa kwanza kujiita Simba. Leo tumeweza kuona Diamond Platinumz anajiita Simba, lakini Afande Sele ni msanii wa kwanza kabisa kuweza kujiita Simba. Sasa aliweza kufanya mistake kubwa sana. Yaani hii naweza nikasema ilikuwa ni hatua ya mwisho kabisa ya mwanadamu kuweza kuvuka mipaka kwa Mungu wake. Hii imeleta hali mbaya sana katika upande wa baadhi ya viongozi wa dini. Hapa nazungumzia mashehe, lakini pia mapadre na watu ambao wapo katika masuala ya dini in deeply. Sasa aliweza kuzungumza vibaya, sitopenda kabisa kuzungumzia, na hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV tafadhali ni kushauri usithubutu kushauriwa na mtu yoyote kuweza kusikiliza kile ambacho Afande Sele ameweza kukizungumza, sababu utabaki kulaani. Si vizuri kabisa. Hata mimi mwenyewe nilipopokea taarifa kidogo niliongea vitu vibaya, Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe, na nikajuta kwa nini nimeweza kuisikia ile voice ya Afande Sele. Lakini nilipokuja kusikiza tena awamu ya pili hii voice yake ambayo anaomba msamaha, nikabaki kusema kweli Mwenyezi Mungu inabidi tu aweze kumsamehe kwa yale yote ambayo Afande Sele ameweza kuyafanya. Yote yote ni kwa sababu tu ya kupokea kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Afande Sele mara tu baada ya kuweza kupokea kifo hicho, basi nadhani kidogo akili kama haikuwa sawa kwa upande wake, na hivyo ikampelekea kwamba aweze kublame na kuongea mambo ambayo hayastahili kabisa kuweza kuongeleka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia akaweza kuzungumzia mengi, na sitaki nipoteze muda sana. Acha tu nikuachie video uweze kuiangalia the way ambavyo Afande Sele ameweza kufunguka mazito, nini ambacho kilimpelekea aweze kuzungumza yale ambayo ameweza kuzungumza. Basi Video na kuachia hapo uweze kuitazama mwanzo mpaka mwisho, lakini tafadhali usisahau kudondosha komenti zako uniambie alichokifanya Afande Sele kwa hatua hii ya kuweza kuomba msamaha. Je, anastahili kusamehewa ama hastahili? Kwa hiyo basi lolote lile angusha hapo chini, lakini usisahau kuandika, usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia kule Instagram. Usisahau kutufollow kwa page yetu ambayo ukiandika tu King Po_TV unatupata vilivyo kabisa, lakini Facebook ukiandika King Po unatupata poa kinomanoma bana. Video hiyo hapo ya Afande Sele, hebu itazame then dondosha maoni yako hapo chini, itakuwa poa zaidi.
Dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake, wanasema huyu Magufuli ni nani, wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana, sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigia mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona, ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa ya kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana. Dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tutumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake, wanasema huyu Magufuli ni nani, wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana, sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigia Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigia mno John Magufuli, maisha yake anamwamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona, ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa, mimi nilishaanza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tunaambiwa huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa ya kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge, mfunge, Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa mimi binafsi nikapaniki, nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Sio akili yangu, nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana.